Afueni kwa wauzaji wa maziwa katika kaunti ya Tana River, kwani mtambo wa kuhifadhi maziwa umekamilika. Mtambo huo wenye uwezo wa kuhifadhi lita 650 ya maziwa kwa wakati mmoja utawaokoa wafugaji kutokana na hasara wanaopitia haswa maziwa yanapokuwa mengi. Mradi huo unafadhiliwa na muungano wa Uropa kwa ushirikiano na kaunti ya Tana River, unalenga wafugaji zaidi ya 10,000 na unanuia kuongeza thamani ya maziwa kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na maziwa. Gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana amewahimiza wafugaji kuongeza uzalishaji ili kutosheleza soko la maziwa na kutoa ajira kwa vijana.
Saa hizi tunaweza hata safirisha kwa nchi nyingine kama Bangale ambayo iko main branch, hii ikiwa sub branch, na nafikiri inaweza fanyiwa value addition. Maziwa pia inaweza tengeneza vitu vingine kama yogurt, ice cream, ghee na vitu vingine ambapo mbeleni hatukuwa tunajua.
Huu mradi utasaidia sana hapa kwa sababu mwanzo ulikoko hakuna mahali ambapo watu hukusanya maziwa. Maziwa saa yote huwa yanaharibika, but kwa vile tumeleta hii mradi hapa, nafikiri itawasaidia wafugaji wa hapa na wale ambao wako ndani ndani kidogo.
Tukiwa tunafuga hii mfugo maziwa zake ni za kutumia tu kinyumbani mbeleni, lakini saa hii tumeona ile produce ya maziwa yetu itapata mahali mzuri ya kuhifadhiwa, itakuwa very hygienic na pia itasaidia sisi kupata income ambazo hatuka nazo.
Kwa hiyo hapa ndio mahali ambapo maziwa mengi yatakuwa yanakusanywa yakija. Then from here kuna mafundisho, baadaye watu watafundishwa. Kutakuwa na zile mipango ya value addition programs ambapo pia tutakuwa tunatengeneza sasa bidhaa sisi wenyewe.